Mama Kiumbani, nataka nikupe angalizo moja tu kwa hiki ambacho tunakifanya kwa sasa. Naomba chonde chonde Kiumbani asijue lolote kwa hili kwa sasa, maana yeye anachukulia mimi kama adui yake, na abaki hivyo hivyo kwanza, maana akijua tutaharibu ladha ya mchezo wote.
Sawa.
Basi tukutane wakati mwingine. Naona Kiumbani ametukuta tena hapa, ila hilo ni mtoto wako wewe, zungumza naye alafu tukutane tena, utanipa taarifa, si ndio?
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu,
usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu.
na sisi tutapata, tutapata.
Mama, ni kipi kilichokuwa kinaendelea pale? Eh? Kwa hiyo ina maana kwenda kwangu mimi kituoni ulikuwa unajua kila kitu. Si ndio hivyo? Eh? Pale mlikuwa mnajadili nini? Naongea na wewe.
Wewe, hebu naomba usinipande kichwani. Umenielewa? Hivi ninachokifanya chocho kioni wewe?
Mama, nimeshakwambia kabisa kama nakuamini wewe sio wale. Unataka nirudi mara ngapi?
Kiumba ni kelele. Alafu unavyoongea, jiulize katika huo ubongo wako unaongea na nani? Mimi sio mtoto mwenzio. Umenielewa? Kiumba, nitakunasa kofi hilo wewe. Lile nilikupiga pale sebleni ni dogo. Umenielewa? Ninachokifanya nakijua. Tena nakijua zaidi unavyofikiria. Hivi unafikiri mimi napenda maumivu yako? Napenda maumivu yako mimi wewe? Eh? Naomba utoke. Naomba urudi nyumbani.
Mzee Sha. Walimwengu wanasema ukistaajabu ya Musa utakuja kuyaona Firauni. Unajua Mzee Sha, leo unanishangaza zaidi ya kushangaa mimi. Hivi Mzee Sha leo kutembea kwa miguu? Okay, sawa. Tufanye tu unatembea kwa miguu. Labda nikuulize swali. Gari yako umeacha wapi leo?
Kwa hiyo methali zote hizo na hadithi zote hizo, swali lilikuwa ni hilo moja. Sawa, nitakujibu, ila kabla ya kukujibu nitakuuliza kwanza, maana ndio kawaida ya Mwafrika, anapoulizwa huwa hajibu, bali na yeye anauliza. Kwani unachoshangaa ni nini? Mimi ndiye wa kwanza kutembea kwa miguu au ninaishi katika dunia ambayo watu hawatembei kwa miguu? Sawa, hata kama ndio dunia ninayoishi, lakini mimi kama mimi, utamaduni wangu ulioamua ni kwamba sitembei kwa gari tena, natembea kwa miguu nione vinavyoendelea. Nilichogundua ni kwamba nikijiweka bize sana, nawapa watu wengine nafasi ya kuniibia. Namaanisha kuniibia mke wangu, ninawapa nyie nafasi ya kuniibia mke wangu. Mnapokuwa bize, mnakuwa huru, mnajisevia tu kama buffet mezani, si ndio? Shakuwa self service, kila mmoja anajichotea, si ndio maana yake?
Mzee Sha bwana, usiseme hivyo. Kwa hiyo ina maana bado una kinyongo, si ndio? Sisi ni watu wazima. Tulishazungumza jambo. Mimi naomba iliishe. Tusiwe watu wa visasi wala watu wa vinyongo. Safisha nyoyo yako Mzee Sha.
Kirahisi tu yaishe. Sasa nikwambie iko hivi. Kila mla cha mwenzie na chake huliwa. Ni tit for tat, baada ya kisa mkasa. Ninamaanisha kwamba aliyekula kwangu sharti na mimi nile kwake. Na kizuri zaidi, mwenye kukopeshwa akilipa zaidi alichokopeshwa inakuwa vizuri sana, kwa maana kwamba Mmekula kwangu mmoja, lakini nyie nitakula kwenu kuanzia 2 na kuendelea mpaka 100. Hayo ndio maamuzi yako.
Nyamaza, si kwa sababu sina la kusema. Ninalinda heshima mama yao, siwezi kumuumiza. Wanichukie mimi, miradi wasijue ukweli.
Hili mbona kama jipu hili? Mimi nilijua yashaisha haya. Kumbe vita ndio kwanza inaanza.
Sitajitetea, sitaki vita ya damu. Bora wakose baba, ila waheshimu mama. Maisha yatawafundisha ukweli haudumi giza. Nikisema nitaumiza, nikinyamaza najiumiza. Huu ni mzigo.
Kwa sasa mnachotakiwa kujua ni kuunganisha herufi. Mfano, naomba daftari. Ukachukua ba ukaunganisha na ba nyingine, unakuja unapata baba. Si mmenielewa hapo?
Aha, hapo sasa ndo nimeanza kukuelewa. Ina maana ukiunganisha ba na ba inakuwa baba. Hata hii ma na ma ukiunganisha inakuwa mama, si ndivyo?
Yes, vizuri sana. Nadhani sasa hivi wanafunzi wangu mmeiva. Mimi ngoja niwaache, maana tangia nimetoka chuo, kituo cha kwanza nimefikia hapa. Sijafika bado nyumbani. Na mimi nataka nikapate muda kidogo wa kujisomea, maana nahisi nitakuwa na mtihani baadaye.
Sawa mwalimu, ila kiukweli nashukuru sana, maana naona kabisa kuna sehemu umenitoa na kuna sehemu nipo kwa sasa hivi.
Usiwaze. Basi niwatakie siku njema.
Samahani lakini maana mimi napenda Kiingereza. Kwa mfano muda huu sasa unavyoondoka na kuagaje Kiingereza?
Meneja, ukitaka kumwaga mtu kama mtakutana kesho unaweza ukasema see you tomorrow. Kama mtakutana baadaye unaweza mkasema see you next time. Kwa hiyo sasa utaangalia mwenyewe ni muda gani sahihi wa kumwaga mwenzako. Aya, sema sasa.
See you tomorrow. Si ndio? Shaanza kuiva.
Shaanza kuiva. Meneja, sasa hivi naona unaanza kuiva sasa. Pia Mpinga, uko vizuri sana. Mimi ngoja niwaache.
Asante sana mwalimu.
Sasa hapo ndo upate maana. Kwa nini mimi kila siku nasifiwa na sio wewe? Ni genius.
Hebu angalia hapo wenyewe tu Kiingereza umeshaanza kuchana daftari.
Nitawezaje kumwambia Kiumbani aende kijijini na hali ya kuwa amenikasirikia? Maskini ni heri mimi. Kiumbani, tafadhali naomba kuzungumza na wewe.
Nilizaliwa bila jina lake, nilikuwa bila sauti yake. Mama.
Kiumbani, kijana wangu, ile picha uliyoona pale ilikuwa haina uhalisia wowote. Mimi mama yako nilikuwa napita njia tu, ndio bahati mbaya nikakutana na Kapongo. Hivyo basi, ikiwa kama binadamu, nikaona sina budi kumsalimia, lakini sikuwa na lengo lolote baya kwako mwanangu, na mimi mama yako siwezi kukufanyia chochote kibaya. Maana naona umenikasirikia.
Mama, naomba usitumie nguvu kubwa sana kunielekeza. Mimi nakufahamu ipasavyo. Mama, mimi nakuamini sana 100%, ila tu Kapongo na Mzee Sha siwezi kuamini kabisa. Mama, wale tunahesabia kama maadui zetu, na adui anapotaka kukuua lazima aanze kutafuta ukaribu na wewe ili aweze kujua udhaifu wako. Ndio hicho kitu mimi kinachoniogopesha.
Ni sahihi kijana wangu, ila kama nilikukosea naomba uniwie radhi. Japokuwa mkubwa kwa mdogo kuomba radhi si kitu sahihi sana, ila mimi pia ni binadamu, nina madhaifu na nina mapungufu.
Ila Kiumbani, kuna sehemu nilikuwa nataka nikupeleke.
Kiumbani. Mashikamo.
Marahaba, karibu.
Asante. Nilikuwa nakuomba mara moja ndugu yangu. Vipi ndugu yangu?
Safi. Karibu ndani.
Asante ndugu yangu. Nilikuwa katika mizunguko yangu, nikaona nipite je nikuone. Ila pia samahani, nilikuwa naomba kidogo na mazungumzo na wewe.
Ah. Mama, naomba nimtoe mgeni kidogo, narudi.
Haya baba.
Mama, kwa heri.
Haya, karibu mwanangu eh.
Asante.
Nilizaliwa bila jina lake.
Baba, tukisema tutenge muda, naona siku zinazidi kwenda. Mimi sitaki tuishi kama maadui. Wewe ni baba yetu. Baba, sisi hatutaki kuishi na wewe kiadui. Na hata kama hututaki, lakini tunachokuomba, kama kuna sehemu yoyote tuliyokukwaza bila sisi wenyewe kujua, tunaomba tusamee baba yetu.
Kwani baba, kuna kosa gani ambalo tumekukosea ambalo haliwezi kusameheka? Maana hata Mwenyezi Mungu ameumba makosa, lakini akampa nafasi binadamu ya kumuomba na anamsamehe. Baba, sisi sasa hivi tumeshakuwa, haupaswi kutuficha chochote kile. Nakuomba utuambie tu baba.
Wanangu, maneno yenu yanauchoma moyo wangu sana sana sana. Nakiri mwenyewe na naamini kabisa kwamba nimewakosea, ila tu ukweli uliopo.
Bila majibu, macho yamejaa maswali. Kila siku moyoni mzigo mzito wa mawazo kali. Tunamwona baba kwenye picha za zamani, lakini hatupo naye karibu. Ni hadithi tu ndani ya ndoto zetu za mbali. Tukimuuliza mama ananyamaza, au hasira inachukua nafasi ya maneno. Tuliza akili zenu, anasema kwa sauti nzito, lakini majeraha
We Mpinga, hivi niliwakataza nini nyinyi? Eh? Kwa maana kwamba kila ninachowaambia hamnisikii, si ndio? Eh? Sasa naomba mnisikilize. Kuanzia leo, yani leo msinijue.
Nimenyamaza si kwa sababu sina la kusema. Ninalinda heshima mama yao, siwezi kumuumiza. Wanichukie mimi, miradi wasijue ukweli. Baba nabeba lawama,
Maana kila ninachokisema hamnisikii.
Wanangu, nendeni. Na ipo siku ukweli utajulikana. Maana siku zote maji hayawezi kuchanganyikana na mafuta, na mbingu na ardhi ni vitu viwili tofauti. Yote kwa yote, endeleeni kumheshimu mama yenu.
We mzee wewe. Sasa hivi umeona umeshafulia, unajifanya kuja kutoa usia hapa. Fiko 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 fiko. Nisikilize. Ninaomba ukae mbali na watoto wangu. Sijui unanielewa? Unanielewa? Hawa watoto hawa uone kama kituo cha polisi. Sawa? Usitafute pa kufia.
Nimenyamaza si kwa sababu sina la kusema. Ninalinda heshima mama yao, siwezi kumuumiza. Wanichukie mimi, maradi wasijue ukweli. Baba nabeba lawama, kimya kinaniumiza. Nimenyamaza, machozi moyoni yanalia. Watoto wajui, Lakini baba anajua mapenzi hayafi, hata kama niko mbali. Nawapenda kimya kimya, hata wakinichukia. Wananiona kama kivuli, kama kivuli cha jana. Hawajui kila usiku nililia kwa jina lao. Mama aligeuza simulizi, akanifanya adui, lakini sitajitetea. Sitaki vita ya damu, bora wakose baba, ila waheshimu mama. Maisha yatawafundisha ukweli haudumi giza. Nikisema nitaumiza, nikinyamaza najiumiza. Huu ni mzigo mwanaume kuvumilia bila kulia. Nimenyamaza si kwa sababu sina la kusema, ninalinda heshima mama yao, siwezi kumuumiza. Wanichukie mimi, miradi wasijue ukweli. Baba nabeba lawama, kimya kinaniumiza. Siku moja mtaniuliza, baba mbona
Maxi, nina mengi sana kuzungumza na wewe, lakini ndugu yangu, tokea utoke nchini, yani tumekuwa tutafutani kabisa, yani tumepotezana kweli kweli. Ndugu yangu, shida nini?
Kiukweli ndugu yangu, unachokisema uko sahihi, ila email yangu mimi ilizinguaga, kwa hiyo ndo maana nikawa sipatikani, na ndo maana nilivyorudi tu nikaamua nije nikutembelee, maana ni muda sana.
Ah, pole sana kaka. Vipi na ulivyorudi, umerudi na Panjuani?
Ah, hapana. Brother Panju yeye aliondoka na Kipara kwenda Dubai. Mimi niliondoka na baba. Ila I'm sorry kaka. Vipi babako ulishampata au bado?
Ah, ndugu yangu, hadi sasa hivi bado sijafanikiwa kumpata baba, na hili swala ndo linanumiza kichwa sana. Hata nikimwambia mama, mama hanipi majibu ya kutosheleza. Lakini ndugu yangu, hizi siku chache zilizopita nilikuwa nimewekwa ndani. Si unamkumbuka Kesta? Sasa yule Kesta amepata ujauzito, na baba yake alipoligundua hilo akanisaka hadi akanipata, wakaniweka ndani. Kabla haijaisha hilo, likazuka jingine tena. Mume wake Lutina kaja kagongelea msumari, kanipachika kesi nyingine tena kwamba amejua anatembea na mke wake. Lakini hadi sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, tunapumua, kesi imeshaisha. Lakini hapa kibarua nilicho nacho ni kumtafuta baba yangu, ni kujua ukweli baba yangu yuko wapi.
Du, pole sana ndugu yangu, ila hii yote imechangia kutokuwa na mawasiliano. Tungekuwa na mawasiliano ukanieleza hili, mi ningemwambia baba, mbona hili kwake ni jambo dogo tu.
Asante sana ndugu yangu, kwa sababu hili jambo limeshaisha, inapaswa tutulie tu na tupange mambo mengine, tuangalie yanayojiri. Ila sema tu kaka yako angekuwepo, kuna mengi sana nilikuwa natamani anisaidie. Kuna vitu vingi alikuwa ameviongea, lakini baada ya kupotezana na unajua kuanza kuvifikiria, naanza kuona ilikuwa vina maana sana, ila nitakuelezea.
Da, basi sawa, tuendelee na safari. Kama vipi twende hadi nyumbani.
Basi sawa ndugu yangu, we twende. Natamani kuongea na wewe mambo mengi sana, maana nilikuwa kama mkiwa.
Nilizaliwa bila jina lake, nilikuwa bila sauti yake. Mama Najua, lakini kimya chake kinaniumiza. Nilikuwa nikiangalia watoto wakicheza, baba zao mabegani wangu sio.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa, hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Mnaniangalia nini? Hivi mnajua nyinyi watoto mmenikwaza leo? Yaani mmenikwaza, yaani ningekuwa na uwezo ningewanasa makofi kule kule barabarani. Maana sasa hivi naona mnataka kunipanda kichwani. Hivi niwaulize swali. Vitu vyote alivyotufanyia baba yenu, ina maana hamjifunzi tu? Eh? Hakuna hata mmoja mliojifunza.
Mama, inatosha. Hivi unajua kwamba tunakuheshimu? Sasa kukuheshimu kwetu ndio sio sababu ya kumchukia baba yetu. Au labda tulivyokaa kimya tunadhani labda tunafurahi kukaa bila baba. Yaani mbaya zaidi tunamfahamu na bado yupo hai. Yaani mara mia hata angekuwa amefariki. Au labda ulivyokuwa mdogo bibi alikuwa anakutenganisha na babu wetu.
Mama, tunaomba utueleze chanzo cha kumchukia baba, ili hata kama tukiwa namchukia tunajua kisa ni nini. Hauwezi tu kusema mtu alitutelekeza na kutukataa pasipokuwa na sababu yoyote. Hivyo nadhani hata kama tukija kukua tukapata watoto wakituuliza babu yetu yuko wapi, tunawajibu nini? Kwamba alikufa au alitukataa?
Shemeji, wanachokizungumza watoto wapo sawa sawa. Kama unataka wamchukie baba yao, uwape sababu na sio kuwapandikiza chuki watoto. Hawezi kumchukia mtu bila sababu. Kwa kweli, chukia kwako wewe na mme wako, usije kuwaambukiza hawa watoto. Maana wazazi wengi huwa wanapenda kuwatenganisha watoto kwa sababu zao binafsi, alafu watoto wanakuta na yumba yumba tu bila kujua kisa na ugomvi wa wazazi wao. Shemeji, hawa ni watoto wako, usiwapandikize chuki. Ingalikuwa iwezekana kabisa wewe sababu unaijua au mzee Sha anajua hiyo sababu.
Tunakuwa bila majibu, macho yamejaa maswali. Kila siku moyoni mzigo mzito wa mawazo kali. Tunamwona baba kwenye picha za zamani, lakini
Mama, yani kiukweli kabisa, twende mbele turudi nyuma, maisha ya uhuru, maisha ya uraiani hasi ni mazuri. Yaani tatizo kukaa ndani sio shida, ila shida inapokuja kuambiwa kaa ndani tena kwa amri, tena lile liafande lile naongea sijui lugha gani ile, nahisi Likuria lile, kaa ndani.
Alafu kaka, ninavyosikia huko kituoni kuna kidirisha kidogo, yani hakuna hata mwanga. Hivi ni kweli?
Ni kweli.
Hebu acheni hizo story basi. Hivi unajua hizo story zinaniumiza kiasi gani?
Hili sio jambo zuri ambalo mnalizungumzia hapa. Alafu Kiumbani mwanangu, hivi unajua katika familia yetu ndo wa kwanza kwenda kulala ndani. Hivi unajua ni mikosi kiasi gani? Mimi sitaki hizo habari bwana.
Hapana mama, ni tunapiga story tu. Na sio kwamba kila anaenda kituoni inakuwa ni mkosi. Maana kuna sehemu kuu tatu katika maisha lazima binadamu apitie katika harakati za utafutaji. Kuna hospitali, kuna makaburi na kuna kituoni kama hivyo alivyoenda kaka. Usipoenda wewe kituoni kufungwa, utaenda kumuona mtu wako. Na usipolazwa wewe hospitali, utaenda kumuona mgonjwa. Na usipozikwa wewe makaburini, utaenda wewe kuzika. Haya yote ni majengo ya serikali mama. Na kama polisi imejengwa kwa sababu watu wasivunje sheria za nchi. Maana pasipokuwa na askari watu watajichukulia sheria ovyo ovyo tu. Na sio kwamba kila anayeingia mle ndani ni kwamba ana mkosi.
Mama, anachokiongea mdogo wangu yuko sahihi. Chibu, yaani unaijua sheria vizuri. Kweli nimeamini. Unaposoma yanaingia akilini. Kwenye swala la riziki na utafutaji, kiukweli kabisa linaweza ikatokea lolote.
Hivi mnajifanya mnaelewa? Mnataka kunielewesha mimi, si ndio? Hivi kati yenu nyinyi na mimi ni nani wa kumuelewesha mwenzie? It is okay. Tufanye sawa, nimewaelewa.
Basi mama yaishe.
Kwa hiyo Mama Mpinga imeshafikia hatua ya kuniambia kwamba mimi nimefulia. Najua ni Kapongo anayempa kiburi. Hivi kuna raha gani ya mtu kuwa na pesa alafu uishi bila raha? Hiyo inakuwa ni sawa na kunywa chai ambayo haina sukari, ambayo sijui utakuwa unakunywa dawa, unakunywa chai, unakunywa kahawa, au unakunywa dawa ya malaria au dawa ya kutoa mimba, hata haieleweki. Ananiadhiri kwa kunikoromea mbele ya watoto wangu. Ninavyomnyamazia asinichukulie kwamba sina mdomo, au asinichukulie kwamba mimi ni bubu. Hapana, mdomo ninao na kuongea ninajua, ila nimeamua kunyamaza ili kumtunzia heshima mbele ya wanaye. Si mara moja au mara mbili tangu alivyoanzana na huyo Kapongo wake, imekuwa mimi mbele yake sina sauti, nikiongea na koromewa. Kapongo ameshaniharibia familia, imeshafikia mpaka wanangu wanathubutu kunyanyua mkono na kumpiga mama yao. Hii tabia kwangu haikuwepo. Ndiyo nimewatupa sawa, lakini niliwatupa na tabia nzuri. Hivi nikiamua kwamba haya maumivu tugawane, na hakika kabisa kwamba Mama Mpinga atakufa kabla ya siku zake. Leo hii na heshima zangu najulikana kitaifa na kimataifa, natukanwa hadharani na mtoto wa kike. Twende na tuangalie. Naamini hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho.
Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho, lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia.
Shemeji yangu, unachokiongea upo sahihi. Tena upo sahihi kabisa. Lakini shemeji, yule rafiki yako Mzee Sha alinitelekeza mimi pamoja na watoto. Tena kipindi ananitelekeza, Kingo alikuwa bado mdogo sana. Nimehangaika na hao watoto mpaka wamekuwa wakubwa. Alafu mtu anatokea tu from nowhere anataka watoto. Hivi hiyo ni haki kweli?
Shemeji, siku zote hakuna baba mjinga. Ila ujinga wa baba hutengenezewa na mama, au ujinga wa mama hutengenezewa na baba. Kwa sababu kwenye maisha wazazi wengi wana siri kubwa ambazo zinapelekea sana Kusababisha hata kupata watoto ambao wa mtaani, kupata watoto yatima. Baba au mama mmoja wapo lazima atakuwa na kosa tu, na makosa yao wakiwa nayo wataka kujificha. Yawezekana wewe mama ukawa na tatizo, alafu tatizo lako unataka kulificha. Kulificha kwako unawakumbatia watoto kuonyesha upendo zaidi, na watoto wanagafilika, wanajikuta wanakupenda wewe sana. Au yawezekana baba akawa na tatizo. Hivi nikuulize tu, kwa pesa ambayo anao mzee Shah, hivi ni kweli alishindwa kulea watoto wake? Eh? Au ni kweli mzee Shah alishindwa kuwapa watoto wake chakula? Sitaki kuamini hilo shemeji yangu, ila sikutukani wala sitaki kukuambia kitu kibaya. Kama kuna tatizo lolote unalijua wewe, hebu fanya hawa watoto wampende baba yao. Kama kuishi nao, ulishaishi nao muda mrefu sana, warudishe watoto wa karibu na baba. Hebu tazama sasa, mzee Shah anatengeneza chuki kwangu kwa kuwa wewe upo hapa, anafikiria mimi labda namlia vitu vyake. Si kweli, wewe ni shemeji yangu. Hebu warudishe watoto kwako, warudishe watoto kwa baba yao.
Yeah.
Sometimes ukimya unaongea kuliko sauti. Baba pia ni binadamu.